Wabunge wa Bunge la Taifa wamegawa nyika pande mbili kuhusiana na uwezekano wa kuibadilisha siku ya uchaguzi mkuu kutoka mwezi wa Agosti kama ilivyo kwenye katiba hadi mwezi wa Disemba, huku baadhi ya wabunge wa muungano wa Jubilee wakitaja hiyo kama njama ya wanachungwa kutaka kupiga vita tume ya uchaguzi na mipaka IEBC inayohudumu hadi mwezi Novemba mwaka 2017.
Siku ya pili na ya mwisho wa kikao cha awamu ya nne cha viongozi wa Bunge la Taifa la 11 wakiongozwa na Spika Justin Muturi jijini Mombasa, masuala ya kung'olewa kwa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC na kubadilishwa kwa tarehe za uchaguzi mkuu yakijitokeza. Mbunge wa Ugenya David Ochieng aliyefadhili mswada mwaka jana Agosti, mswada wa kuibadilisha tarehe ya uchaguzi mkuu kutoka Agosti hadi Disemba, aliamsha mjadala huo,
If you do elections in August 2017, the danger we fall into is this, that if there is to be a runoff, there will be no commission to do a runoff, because the term of the current commissioners expire on the 9th of November.
huku kiongozi wa wengi katika Bunge la Taifa Aden Duale akiupinga vikali msimamo huo. Anadai hii ni njama tu ya wanacode kutaka kuiondoa IEBC mamlakani.
I want to sound an alarm to my colleagues in the CORD coalition. You can use every trick in the book, including changing the election date. IEBC are in office until you bring serious violation of the Constitution. The removal of those commissioners is well documented in Article 251.
Is it prudent to go to an election with a commission that goes home 1 month after elections, or a commission that cannot manage a runoff because all the commissioners have gone home?
IEBC usually, once they conduct an election, they need about 6 months or 8 months to make sure records are in place, petitions are done away with. So they can't get more than an extension of 1 year.
Wanacode wamekuwa wakitilia shaka maadili na utendakazi wa IEBC kwa muda sasa, naye Duale anazitaja hizi kama kelele tupu zisizozingatia misingi ya kikatiba. Mbali na hayo, wabunge wamejadili uwezekano wa kubadilishwa kwa sheria za bunge ili nidhamu na maadili vipewe kipaumbele. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi, mtandaoni.